Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye yangu na Ensam wa Dunia. Yeye ni shabiki sio wa Simba, sio wa Kagera Sugar, lakini yupo kwenye tukio la Simba. Tutazungumza naye, tueleza namna ambavyo ameona. Wiki ilikuwa na mambo mengi sana. Kulikuwa na wiki ya sanda, tumekuja kwenye wiki ya vitenge, tumekuja kwenye wiki ya ubaya ubwela. Kwa vurugu zilikuwa nyingi sana, lakini yote ni kuchagiza kuelekea kwenye matamasha makubwa. Simba Day tarehe 3, wiki ile cha wiki ya mwananchi tarehe 4. Hii ndio raha ya utani, lazima watu wacharuane ili kunogesha ile asilia ya utani. Sasa Dunia, tuko vizuri?
Tupo fresh kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Tushabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Yeah?
Mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki. Wewe ushawahi kumwona Ensam wa Dunia anashabikia timu ya vitenge au Vijola Cup?
Kuna timu inaitwa Vijana Cup.
Kuna timu inaitwa Vijola Cup au Vitenge Cup.
Yeah?
Vijola Cup au Vitenge Cup.
Hiyo timu
Timu hiyo timu yani inamaanisha ni timu ya sare, sare ya vijola au vitenge vya sare ya shughulini. Yeah.
ndio timu gani?
Wenyewe wanajijua ni wale waliotoa jezi za aina ya vitenge.
Lakini jinsi na bendera ya Tanzania wanatambulisha, wanatangaza uzalendo.
Wanatangaza uzalendo lakini hizo jezi bwana si nzuri yani tuseme, yani si nzuri kabisa. Nyota mara nini mara mambo kibao, alafu ukishangaa tena kuna vijolo humo ndani, kuna sijui alama ya 5, yani vitu kibao. Sasa ile hatuiti jezi, sisi tunaita vijola. Kwa sababu kuna jezi na kuna uzi. Ujue vitu hivyo viwili tofauti, jezi na uzi. Sasa ule ni uzi, sio jezi. Ule ni uzi, sio jezi.
Sanda nayo.
Sanda ni jezi, sanda. Sanda ni jezi kabisa.
Lakini watu wanasema ni kama mnajichuria vile.
Hatuwezi kujichulia. Unajua kwa nini tumeandika sanda? Unajua kwa nini tumeandika sanda? Yaani inamaanisha mtu yoyote utakayekutana naye ajiandalie jeneza na ajiandalie kaburi kabisa moja kwa moja. Ajizike kabisa, ajivishe sanda kabisa, sisi tunamvisha sanda, alafu ajizike kabisa na ajichagulie sehemu ya kwenda kujizika. Kama atazikwa Ilala, kama atazikwa Jangwani, kama atazikwa kule Kigamboni kule, sisi tunaitaga mto Chura sawa, vyovyote vile.
Lakini mashabiki wa Yanga wameamka kwenye manunuzi ya jezi.
Yani wanajipa moyo tuseme, wanajipa moyo, wanajipa moyo. Na nafikiria sana hiyo tarehe 8 mwezi wa 8, yani naomba iwahi kufika, maana iko kitu atakachofanywa. Sisemi sana, ila iko kitu atakachofanywa. Sisemi sana, sisemi sana kabisa.
Yanga hii ya Baleke, Chama, Dube, Duke Abuya.
Hayo ni majina tu, ni majina tu. Kama mimi naitwa Ensam wa Dunia na yule anaitwa Chama. Mimi naitwa Ensam wa Dunia, yule sijui anaitwa Duke Abuya. Mimi naitwa Ensam wa Dunia, yule anaitwa Baleke. Kwanza wanasemaje? Chako chako tu akiwezi kukusumbua huyo Chama sijui Baleke wametokea kwetu. Yaani bila sisi wana Msimbazi kuwaleta Tanzania, au wengine hao wasingewaona kabisa. Kwanza Chama mbele ya Simba. Au utaona tu mwenyewe, utaona tarehe 8 kama atafanya kitu.
Chama amekamia.
Ataruka. Yaani utaona hiyo tarehe 8 atakayofanya kitu, atakuwa yani yule Chama. Wewe Chama kuna aina mbili, kuna chama za watoto na kuna chama cha Mapinduzi. Sasa yule atageuka chama za watoto hizi za kulialia sijui shilingi 200 sijui 300 hizi. Ndio yule chama za watoto. Si chama kabisa, chama unamjua wewe chama wa Simba, yule ni chama za watoto.
Baleke anafunga mpaka wazungu.
Baleke nani? Baleke alikuwa ana matisho ile siku ile kabatisha tu. Kabatisha wale wazungu kwanza. Angewafunga wazungu tungesema kafunga Barcelona. Angewafunga wazungu tungesema kafunga Man City. Sasa wale wazungu wale wapo sijui nafasi ya 15 huko utasema wazungu. Ni sawa sawa Yanga pale anacheza na EF au ni sawa sawa Yanga anacheza na Mtibwa pale. Sisi hatuwetu wazungu wale. Na laiti sisi tungekutana nao wale. Wangejuta kwa nini wamecheza na Simba. Yaani nasema msimu huu timu yoyote itakayekutana na Simba ajiandalie saa, ajiandalie jeneza na ajiandalie kaburi, maana sana sisi ndio tunamvesha kabisa moja kwa moja kila kitu. Yeah.
Simba hii ya Debora.
Simba kuna Debora, kuna Valentino. Yule anaitwa Valentina, anaitwa Valentino Mashiak. Alafu kuna ule mchezaji yule. Kuna ule mchezaji yule. Unaweza ukanitajia anaitwaje yule?
Njiani aua.
Jean Ahoua. Yule umuti Kiswahili kabisa anaitwa Jean Ahoua. Kama mwenyewe anavyosemaga semaji la kafu. Anaitwa Jean Ahoua.
Wachezaji pale wengi tunao, wengi sana wazuri, wengi sana. Tukisema tuwataje, hawaleti kikosi kabisa, hawaleti timu uwanjani.
Wanasema mnasajili marasta.
Sisi sawa, nasema tunasajili marasta, ila hiyo tarehe 8 hiyo hao wao wanaoita wao marasta ndio watawaadhibu sasa.
Ayubu kaumia huko.
Sisi Simba ni timu kubwa, hatutegemei mmoja. Kama msimu ulivyoisha aliumia Manula, tukawa Simba hatujawaza, Ayubu katokea. Kwa hiyo kwa sasa hivi hata kama Ayubu kaumia, hatuwazi tena. Simba ni timu kubwa na klabu kubwa, na imani kama haijasajili kipa, kama haijasajili kipa mbadala wa Ayubu, basi Manula naye atacheza.
Hata imekuwaje Kibu akawadhulumu?
Kibu hajatudhulumu. Kibu tunaandaa surprise moja kali sana hivi. Hawajui, hatutaki tuseme ya mengi sana, mengi nini. Tunaandaa surprise kali sana maana kwa sasa hivi Tanzania sio kila kitu ya kusema sema wazi. Mengine mnaficha, mengine tunahitaji siri ya kambi, mnaficha. Mkiaficha hapo mnakuja kuwafanyia surprise bonge sana ambao hawajategemea kama kitu fulani kitafanywa, sasa sisi ndio kinafanywa siku hiyo tarehe 3 mwezi wa 8. Mimi na imani Kibu kabisa, Kibu yupo. Kibu yupo, ila hatujawahi kuanza kama Kibu yuko wapi, ila Kibu yupo.
Si kwa Yanga.
Kibu hawezi kwa Yanga, Kibu atakuwaje Yanga? Kibu yupo,
Yanga amesema anamtambulisha.
Kibu yupo Simba.
Wamesema kuna rasta zitatambulishwa pale siku ya Mwananchi.
Kibu yupo Simba na kasajiliwa Simba, kaongezwa miaka 2 Simba na kila kitu kapewa na Simba. Kwa hiyo Kibu ni mchezaji halali wa Simba. Hawezi kwenda timu nyingine yoyote hii. Timu yake ni Simba, ila Kibu yupo. Tarehe 3 tutamuona mwezi wa 8. Utamuona pale Kibu mkandaji, wenyewe anamuita mkendaji. Ana balaa huyo, ana balaa huyo, naye anamjua mwenyewe. Mdaka Mishale anamjua, akimuona tu anamjua mkandaji kweli kafika. Kwa sisi hatuwezi tukasema kwamba Kibu nini, ni siri ya kambila. Tarehe 3 tutamuona Kibu mkandaji. Yule anaitwa Kibu Dennis, anaitwa Prosper mkandaji. Haitwi Kibu Dennis. Kibu Dennis Kiswahili anaitwa Prosper mkandaji.
Kwa hiyo ile swala la ametoroka ni nini zile zote ni tetesi.
Tetesi Kibu yupo, ila hatusemi yuko wapi, ila Kibu yupo, ila tarehe 3 utamuona. Kibu Dennis utamuona.
Rasta tutaziona.
Kibu Dennis Rastaman, Kibu Dennis Prosper aka mkandaji. Diala mwenyewe anamjua. Yaani msimu unaokuja, yaani una bonge la timu, yani msimu unaokuja ukinama mshale, ukinuka mshale, usipoingiza timu kazi unayo. Yaani akiingia chuma anaingia, anatoka moto, akitoka moto anaingia chuma. Yani tunajua moto wa petroli siku zote hauzimiki na maji. Sasa ndio iko Simba kikosi kizima. Yaani tukisema asicheze Mutale, Awesu yupo. Awesu asipoingia kuna mwingine yupo. Yaani mtiti nje mtiti, ndani mtiti nje mtiti. Ukinama mshale, ukinuka mshale.
Simba Sports.
Hiyo Simba Sports Club aka ubaya ubwela. Yaani ubaya ubwela ndio utaona kuanzia tarehe 3 utaona ubaya. Ila tarehe 8 mwezi wa 8 ndio utaona maana ya ubwela. Yaani tarehe 3 utaona ubaya. Ila tarehe 8 mwezi wa 8 utaona maana ya ubwela. Kwa hiyo sisi tunaitwa ubaya ubwela. Ubaya ni wa tarehe 3. Ubwela ni wa tarehe 8 mwezi wa 8. Kwa hiyo ndio hivyo ubaya ubwela.
Sawa. Neno lako kwa mashabiki wa Simba, tiketi zinaendelea kununulika.
Mimi kama shabiki wa Simba na naipenda sana Simba, kwa mashabiki wenzangu naomba tarehe 3 mwezi wa 8 wajitokeze kwa wingi. Kama tiketi hawajakata waanze kukata sasa hivi, maana tiketi ni chache, watu wengi hapo tiketi ni chache. Kwa hiyo isifike zimbakia siku mbili au mbakia siku moja ndio unaenda kukata. Hapana. Why? Maana anakuambia la shughuli maandalizi mapema.
Ni mapema.
Kwa hiyo ndio hivyo, anze kukata mapema ili hata siku ya tarehe 8 ikifika au tarehe 3 ikifika, unajua mimi naingia naenda kwa sehemu fulani kuona soka safi. Kwa sasa hivi hatuiti soka biliani, sijui ni Simba biliani, hatuiti. Hatuiti kabisa. Soka biliani hatuliita sasa hivi. Tunaita si ubaya ubwela. Soka la ubaya ubwela.
Neno lako la mwisho kwa jezi za Yanga. Neno moja kwa jezi za Yanga.
Neno moja kwa jezi ya Yanga. Mmebugi. Mmebugi. Vijola Cup, Sale Cup, Madela Cup, Vitenge Cup ndio jezi za Yanga hizo.
Ensamu wa Dunia huyo amemaliza hivyo, yalokuwa mazuri yachukue, kisa amekukera mwachie mwenyewe. Na wewe Ensamu wake atajua wapi atapeleka. Mimi naitwa Ali, tumepiga story Ensamu wa Dunia, amezungumza vitu vingi. Nisema asante kwa time yako, tukutane wakati mwingine. Shukrani.